Mfumo wa maombi ya kazi. Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, OR TAMISEMI, imeandaa mfumo ujulikanao Online Teachers Application System, yani OTEAS. Tumia kivinjari cha Google Chrome kuingia kwenye mfumo. Andika ajira.tamisemi.go.tz kupitia kivinjari chako na ukurasa wa mfumo utatokea. Tumia ukurasa huo kujisajili kama ndio unatumia mfumo kwa mara ya kwanza. Bofya eneo lililoandikwa "You don't have account, click here to create." Anza kwa kujaza taarifa zako kwa kuchagua aina ya maombi unayoyafanya. Mfano, wewe ni mwalimu wa sayansi, art au cheti, yani grade A. Andika jina la kati na jina la ukoo. Jaza jinsia yako, mwaka na mwezi na tarehe ya kuzaliwa, namba yako ya simu, barua pepe na kisha ingiza username na password. Thibitisha nywila yako au password. Bofya sehemu iliyoandikwa register ili kujisajili. Utakuwa umefanikiwa kuingia katika mfumo wetu. Kisha ingiza username na nywila au password ili uweze kuendelea na hatua za maombi ya kazi. Hatua inayofuata ni mfumo kufunguka na kukuwezesha kuanza kujaza taarifa zako muhimu. Anza kwa kujaza personal information, yaani taarifa binafsi. Kama mwombaji hana ulemavu wowote, eneo hili sio muhimu kwake kama linavyoonekana kwenye mfumo, hivyo atapaacha na kuendelea na hatua inayofuata. Endelea kwa kujaza halmashauri uliopo. Mfano, upo katika halmashauri ya Nyasa. Jaza masomo unayoomba kufundisha kwa kuchagua somo la kwanza na la pili. Endelea kujaza chuo, kozi uliosomea, mwaka uliohitimu na mwisho weka ngazi uliofikia ikiwa ni diploma au degree na kisha save. Hapo utakuwa umekamilisha kipengele cha kwanza. Endelea na kipengele kinachofuata ambacho ni juu ya elimu ya sekondari. Hapa jaza kidato cha 4 na 6 kama ulifika kidato cha 6. Kisha andika namba yako ya mtihani, mfano S 40 10-001, mwaka uliohitimu. Jaza kuelezea cheti kimetolewa na mamlaka ipi, ikiwa ni Baraza la Mitihani, NECTA au chuo kingine chenye hadhi ya namna hiyo. Kisha save. Sifa za kitaaluma. Tumia ukurasa huu kujaza yafuatayo: chuo ulichosoma, je, kipo chini ya NACTE au la? Weka namba yako ya usajili, yaani admission number, kisha save. Utakuwa umekamilisha kipengele hicho cha academic qualification. Sehemu inayofuata ni sehemu ya kuweka viambata, yaani attachment. Angalizo: ili kuondoa usumbufu, hakikisha viambatanisho vyote muhimu umesha viskani na kuvisevu kwenye kompyuta yako kwa wepesi wa kuupload. Bofya sehemu iliyoandikwa choose file ili uanze kuattach au kuupload nyaraka zote muhimu zilizoelekezwa, mfano barua ya maombi ikiwemo cheti cha kidato cha 4, cheti cha kidato cha 6 kama kipo, asta shahada, shahada au cheti kingine kilichoelekezwa, ikiwepo cheti cha kuzaliwa au hati ya kiapo ulichoapa mahakamani endapo ulibadili jina. Kisha save na endelea hatua inayofuata ambayo ni apply for post. Anza kwa kujaza mikoa mitatu na halmashauri zake ambapo wewe ungependa kwenda kufanyia kazi. Mfano, unataka kwenda kufanya kazi mkoa wa Kilimanjaro. Zitatokea halmashauri zote za mkoa wa Kilimanjaro, halafu bonyeza kitufe kilichoandikwa add. Endelea hivyo kwa mkoa wa pili na mkoa wa tatu ili kukamilisha zoezi hili. Hatua ya mwisho baada ya kujaza mikoa unayotaka kufanyia kazi, utabofya save na alama ifuatayo itatokea kwenye mfumo kuonesha umefanikiwa. Hatua ya mwisho kabisa ni kuview report au taarifa ulizoziingiza kwenye mfumo ili uweze kujiridhisha juu ya maombi yako. Bofya sehemu iliyoandikwa view application report, kisha sehemu hiyo iliyoandikwa get report Na hapo utaona taarifa zako zote kupitia mfumo. Asante kwa kufuatilia maelekezo haya muhimu kwa ajili ya waombaji wa kazi. Kwa msaada na ushauri, usisite kuwasiliana nasi kupitia dawati la msaada na namba za simu zifuatazo. Imetolewa na Ofisi ya Rais TAMISEMI 2019.